Muhammad alombora kote duniani, Muhammad kwa Waarabu na walo ejemi, Muhammad mwenye mazuri Sadiqul Amini, Muhammad alona ukarimu na hisani, Muhammad taji la mitume katika dini, Muhammad mkweli wa vitendo na uneni, Muhammad wa kwanza taingia peponi, Muhammad mwenye shafaa kwa walo amini, ya khaira khalqillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tuna furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kukutana tena katika idhaa yetu ya Rahma katika masiku haya ya Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapoingia mwezi wa Rabiul Awwal hutukumbusha mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo hutukumbusha ni swala za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kila mahali. Tukisema hivi, ndugu zangu, hatumaanishi kwamba Mtume Muhammad hafai kuswaliwa ila katika Rabiul Awwal, la hasha wa kalla. Lakini twamaanisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoingiliwa na mwezi wa Rabiul Awwal, kwa kuwa ndiyo mwezi aliozaliwa, kama namna muarikhina wanavyozungumza, imekuwa mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi ambao swala ya Mtume alayhi salam hukithiri. Lakini mtu aweza akamswalia Mtume alayhi salam siku yoyote, saa yoyote, mahala popote. Na hii, ndugu zangu Waislamu, ndiyo ada. Qur'ani husomwa kila siku, Qur'ani husomwa kila wakati. Lakini unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utaiona Qur'ani husomwa zaidi. Je, ina maana kwamba miezi mingine Qur'ani haifai kusomwa? La, yafaa kusomwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Qur'ani ameiteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imekuwa Ramadhani ni mwezi ambao Qur'ani husomwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Al-Qur'anul Karim. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwezi ambao mikusanyiko ya swala za Mtume huwa ni mikusanyiko mingi. Mikusanyiko yote hii indalla ala shay'in, yadulisha vipi watu watakuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad, na fadhila za swala ya Mtume Muhammad ni maudhui kama sikosei katika barnamij yako yatakuja kuelezwa vipi swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyomnufaisha yule anayemswalia Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo biidhnihi taala maudhui yetu ambayo tutayazungumza, tunataka tuangalie alkamalul muhammadi, ukamilifu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa lugha nyingine, tunataka tumzungumze Mtume kama namna alivyoitwa na baadhi ya ulamai wetu, kama alivyoitwa na Asayid Muhammad ibn Alawi al-Maliki alipoandika kitabu chake akasema, Muhammadun al-insanu al-kamil, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mwanadamu aliyekamilika. Sio Muhammad ni mwanadamu aliyekamilika, la, Muhammadun al-insanu al-kamilu, Muhammad ndiye mwanadamu aliyekamilika. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kubainisha al-kamalul Muhammadi, ingawaje hatuwezi kuizungumza kwa ukamilifu na kuzizunguka jawanibi zake, lakini twaweza tukapata nubdha chache katika akhlaqi na katika sira na katika maumbile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo yote tukiangalia tutaona kwamba yaeleza ile kamali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Kisha ndugu zangu, baada ya kuyazungumza haya, baada ya kuizungumza kamali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, tutarudi katika maisha yetu tuangalie mbona sisi wafuasi wake tumekosa alkamal, na ni mambo gani ambayo tukishikamana nayo na sisi tutaipata ile alkamal ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akawafanyia tazkia masahaba, akaufanyia tazkia umma wake ili wapate hiyo kamali ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa nayo. Wengi wameandika kuhusu Mtume Muhammad na wengi wameeleza tarikhi ya Mtume Muhammad na wengi wameandika shamaili za Mtume Muhammad na wengi wameeleza umbile alilokuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pua yake ilikuwa namna gani, macho yake yalikuwa namna gani, akitembea ilikuwa yuko namna gani, ndevu zake. Bal ulamai wamefanya tafsil, wakafuatilia mpaka mvi alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa ni mvi ngapi. Zote hizi indalla ala shay'in, zadulisha vipi ulamai walifanya i'tina biljanibi almuhammadi, vipi wanazuoni walijipotolea kufuatilia upande na akhlaqi na maumbile na sira ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini pamoja na wingi wa wanazuoni walioandika, mpaka sasa hakuna mwanachuoni ambaye ameandika akamaliza kueleza akhlaqi alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad, au uzuri wa maumbile aliyokuwa nao Mtume Muhammad, au chochote kilichotaalakiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna hata mmoja aliyefika akamaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye aliyemzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na akamsifu kwa ukamilifu kwa namna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam Hata akasifiwa na mwingine baada ya Qur'ani hatoweza kufikia kilele cha Qur'ani kilivyomsifu Mtume Muhammad. Na hapa ukiangalia ayat katika Qur'ani utaona miongoni mwazo Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume akisema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Miongoni mwa aya utaona Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume akisema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Basi kila upande ukiangalia ayati utaona ni nyingi, zote hizi zaonyesha ile aljanibu almuhammadiyu vipi ilikuwa ina kamal. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Asema shairi, hata zama zikimalizika bado kutakuwa watu hawajamaliza kuzikusanya sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo ndugu zangu Waislamu, wakati nikifikiria maudhui haya tutayazungumza namna gani, tumeona kwamba aljanibu almuhammadiyu, alkamalu almuhammadiyu iko na jawanibi nyingi. Kwa mfano, kuna kamal taharati nasabihi sharif, kuna ule ukamilifu wa utahara wa nasaba yake Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaba yake ilikuwa mtahara. Hakuna mtu ambaye ana nasaba bora bora, tukufu tukufu, bimaana ya utukufu, bimaana ya ubora zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa hadithi mbalimbali ambazo Mtume yeye mwenyewe amezungumza kulingana na utahara wa nasaba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana utahara wa maumbile, ana ukamilifu wa maumbile, kamalul khilqa. Namna utakavyojiona wewe una sura nzuri, basi Mtume Muhammad sura yake ilikuwa nzuri kuliko sura yako. Namna utakavyojiona wewe haiti yako ni nzuri, basi Mtume Muhammad alikuwa na haiti mzuri zaidi kuliko yako wewe. Namna utakavyojiona wewe una nguvu, namna utakavyojiona, vyovyote utakavyojiona, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni bora zaidi kuliko namna utakavyojihisi wewe. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulamai wametueleza uso wake ulikuwa namna gani Bwana Mtume Muhammad, kitefute chake kilikuwa namna gani, macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa namna gani ikiwa amenyamaza na hata ikiwa yuwazungumza, macho ya Mtume alayhi salam yalikuwa namna gani, kichwa cha Mtume kilikuwa vipi, bapa la uso la Mtume lilikuwa namna gani, pua ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa vipi, mdomo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa namna gani, uzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulikuwa namna gani. Zote hizi ukiangalia utaona Mtume alayhi salam alikuwa ana kamali. Lakini wacha upande wa maumbile, mpaka madhhar, yani uvaaji aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni uvaaji ambao ulikuwa una kamal ndani yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, ukiangalia yote haya utaona Mtume alayhi salatu wassalam kamali yake ilikuwa ina sehemu nyingi. Moyo wake ulikuwa una kamali kuliko nyoyo za watu wengine. Lakini ndugu zangu, leo tunataka turakizi zaidi katika kamalul akhlaq, katika ukamilifu wa tabia za Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kuzungumza uzuri wa maumbile, pua ya Mtume, macho ya Mtume ni sawa na ni jambo ambalo kwamba lazidi kutia mahaba katika moyo. Na lau kuzizungumza shamaili za Mtume na maumbile yake yalivyokuwa, lau lingelikuwa ni jambo halina maana yoyote, asingelisimama al-Imamu Tirmidhi akaandika kitabu kizima azungumza shamaili za Bwana Mtume Muhammad. Alisingelisimama al-Imam Yusuf an-Nabhani, Sheikh Yusuf an-Nabhani akaandika kitabu kizima azungumza shamaili za Bwana Mtume Muhammad.
Wala wasingelisimama ulamai mbalimbali wakaandika vitabu vya kueleza shamaili za Bwana Mtume Muhammad. Hawa wote wameandika kwa sababu kuzijua shamaili za Bwana Mtume Muhammad huzidisha katika mahaba, katika mapenzi yako wewe ya kumpenda Mtume Muhammad. Na ikiwa mtu yuwasikia shamaili za Mtume Muhammad kisha yuwaona ni jambo la kawaida, ukizungumza kwamba uso wa Mtume ulikuwa ni uso ambao kwamba ni raundi mathalan, kwamba macho ya Mtume Muhammad alayhi salam akizungumza yalikuwa ni macho kaannahu mundhiru jaishin, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akitembea kana mashyuhu takafuan, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tumbo lake ilikuwa hana kitambi, ilikuwa ni tumbo ambalo kwamba limeshikamana, kifua chake ndicho ambacho kwamba kiko mbele, kwamba nywele za Mtume zilikuwa ziko namna gani, kwamba Mtume alikuwa ana mvi mathalan 17 peke yake. Tunapoyazungumza haya, ikiwa mtu ayaona haya hayamuongezei chochote katika mahaba yake ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi mtu huyu ni mpaka tujue ataka kusikia maumbile ya nani yawe ni mazuri zaidi mpaka yamtie mahaba, wakati hakuna kiumbe ambacho alikuwa na maumbile mazuri zaidi ya kuvutia zaidi ya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lakini ndugu zangu, katika muda huu mchache ambao tuko nao katika idhaa yetu ya Rahma, tutajaribu tuangalie kamalu akhlaqihi sharifa, tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, zile tabia za Mtume tukufu tuziangalia ule ukamilifu, ili na sisi ndugu zangu tufanye iktibas, tusumbe, tuchukue machache katika akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad. Pengine katika kuizungumza akhlaqi kama hizi itakuwa ni balsam, itakuwa ni dawa kwetu sisi itakayotunufaisha na itakayokuwa ni mwangaza katika maisha yetu. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zina kamal, na tutataja baadhi ya tabia za Bwana Mtume Muhammad na kuangalia ile kamali iliyokuweko katika tabia kama hizi. Na tabia ya kwanza ambayo tutahitaji ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ilikuwa na kamali ndani yake ni kamalu rahmatihi sallallahu alayhi wasallam lilalam, ni ukamilifu wa rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Mtume akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza Muhammad ila wewe ni rehma, ni sikitiko kwa viumbe vyote. Maana yake ni sikitiko kwa binadamu, ni sikitiko kwa majini, ni sikitiko kwa malaika, ni sikitiko kwa wanyama, ni sikitiko mpaka kwa zile ambazo kwamba ni jamaadati, vitu ambavyo havina roho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yeye ni sikitiko kwa vitu hivi. Na ndiyo ukisoma katika Suratu Tauba, Mwenyezi Mungu alipokuwa yuwaizungumza rahma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, alimnyambulia, alimkatia sehemu Mwenyezi Mungu katika jina lake, akalichukua jina ile akampa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliposema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa waumini ni rauf, ni mpole, rahimun, ni mwingi wa sikitiko, ni maana ya rahma. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni azizun alayhi ma anittum, yale mambo yanayowasumbua watu, basi Mtume alayhi salatu wassalam yalikuwa yakimsumbua na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba wake, ghafla akaja mbedui akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'tini, nipe. Mtume alayhi salatu wassalam akachukua kitu kichache akampa. Alipompa huyu bwana akamwambia Mtume Muhammad sallallahu, Mtume akamuuliza huyu bwana, ahsantu ilaika, nimekufanyia uzuri, nimekufanyia wema. Yule mbedui, na mbedui ni wale Waarabu wa mashambani, na Waarabu wa mashambani kidogo tabia zao huwa zina ghilza, tabia zao kidogo huwa ni ngumu. Mtume amuuliza, ahsantu ilaika, nimekufanyia wema.
Huyu mbedwi amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la ahsanta wala ajmalta, hukufanya uzuri wowote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaangalia Waislamu awaona wamekasirika, yani watu kila mmoja amekuwa na ghadhab kwa maneno haya mbedui ya kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakufanya uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia nyumbani, akatoka na kitu chengine akamuongeza yule bwana. Kisha Mtume akamuuliza yule mbedui akamwambia, ahsantu ilaika, nimekufanyia uzuri, nimekufanyia wema. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, ahsanta wa ajmalta, umefanya vizuri. Kisha akamwombea dua Mtume, akamwambia Mtume, fajazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira, Mwenyezi Mungu akulipe wewe kheri kulingana na jamaa zako na familia yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyu mbedui, lakini nilipokupa mara ya kwanza yale maneno uliyosema ya kwamba sikufanya uzuri, yale maneno yamewaudhi hawa watu wangu. Kwa hivyo naomba uzungumze maneno ambayo kwamba yatawafurahisha. Yule bwana akarejea tena yale maneno akamwambia Mtume, ahsanta wa ajmalta min ahlin wa ashiratin, jazakallahu min ahlin wa ashiratin khairan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapigia mfano masahaba. Mfano huu ndio unaobainisha haswa ile rahma aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamwambia masahaba, mfano wangu mimi na nyinyi, yeni mfano wangu mimi kwamba nimeudhiwa nikastahimili, na mfano wenu nyinyi namna mlivyokasirika ni mfano wa mtu ambaye alikuwa anangamia, yule ngamia sharadat, akakimbia. Alipokimbia ngamia huyu bwana, watu wakaanza kumkimbiza yule ngamia. Mtume asema kila wakimkimbiza yule ngamia, ngamia azidi kwenda mbali, kila wakimkimbiza ngamia azidi kwenda mbali. Yule mwenyewe akawaambia watu, niachieni ngamia wangu, fa inni arfaqu bihi minkum, mimi ni mpole zaidi kwa huyo ngamia kuliko nyinyi. Wale mabwana wakaacha kumfuata ngamia yule. Yule bwana akachukua nyasi akawa yuambembeleza yule ngamia arudi, ambembeleza polepole, yule ngamia akarudi polepole mpaka yule bwana akampa nyasi, mpaka ngamia akafika pale pale mahali ambapo huwa yuwafungwa, akajituliza. Yule bwana akamfunga ngamia kama yule, ikawa ngamia amemmiliki bila tabu yoyote. Mtume akamwambia masahaba, akawaambia, lau ningeliwaachia huyu bwana aliposema yale maneno kwamba sikumfanyia uzuri, lau ningeliwaachia huyu bwana mukamuua, la dakhala nara, angeliingia motoni. Lakini kwa kuwa mimi ndiye ambaye najua zaidi kuhusu umma wangu, kwa kuwa mimi ndiye ambaye nina rehma zaidi kwa umma wangu, nimemshika bwana kama huyu kwa upole, na alhamdulillah amebakia hali ya kuwa ni Muislamu. Ala kuli hali, ndugu zangu, utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma yake ilikuwa kwa kipimo kama hichi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata mtu akamuudhi, lakini rahma ya Mtume ilikuwa ikitangulia hasira zake. Na wale ambao Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam aliwaapiza katika makafiri ambao Mtume Muhammad aliwaapiza sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu walikuwa wamevuka mipaka katika maudhi yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alaihi salatu wassalam hakuwa ni rehma kwa waumini peke yake, bali alikuwa ni rehma pia kwa munafiqin. Rehma ya Mtume kwa wanafiki ilikuwa iko namna gani? Rehma ya Mtume Muhammad kwa wanafiki ni kule kuwavumilia, pamoja na kwamba Mtume ajua wana matatizo, lakini ni kule kuwavumilia kudhihirisha kwao Uislamu, na Mtume kukataza kuuliwa wanafiki. Katika baadhi ya ghazawat, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli katika vita vya Bani al-Mustaliq aliporopokwa na yale maneno aliyoropokwa, Sayyiduna Umar amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da'ni adrib unuqahu, niache nimpige shingo, niache nimuue ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Sayyiduna Umar, muache tuishi na yeye mpaka Mwenyezi Mungu atakapomhitimisha. Kwa hivyo rehma ya Mtume alayhi salam, pamoja na kwamba wanafiki wana matata, lakini kule kuwahurumia asiwachukulie hatua ya wao kuuliwa ilikuwa ni miongoni mwa rehma ya Mtume kwa wanafiki. Rehma ya Mtume kwa makafiri ilikuwa namna gani? Kwa sababu tumetangulia kusema kwamba rehma ya Mtume ilikuwa ni rahma amma, ni rehma iliyoenea. Je, rehma ya Mtume kwa makafiri ilikuwa namna gani? Rehma ya Mtume kwa makafiri ilikuwa ni kutofanyiwa istisal, ni kutoangamizwa makafiri kwa ukafiri wao juu ya Mtume. Ndugu zangu, ukisoma historia za mitume wote waliotangulia, mitume wote, umma wanaowakadhibisha mitume, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaletea adhabu akiwaangamiza. Msome Nabii Nuh alayhi salam, jamaa wale waliomkadhibisha waligharikishwa. Msome Nabii Lut, waliomkadhibisha waliangamizwa. Msome Nabii Saleh, waliomkadhibisha waliangamizwa. Msome Nabii Musa, waliomkadhibishwa waliangamizwa. Msome Nabii Hudi, waliomkadhibisha waliangamizwa. Yani kila mtume ukimsoma historia yake na watu wake, waliookoka ni wale ambao walimtii na wakamwamini. Wale wote waliosimama kidete kuwapinga mitume walikuwa wakiangamizwa, Mwenyezi Mungu akiwaletea adhabu ya mara moja, adhabu ya istisal, ikiwa ni kimbunga, ikiwa ni upepo mkali, ikiwa ni gharqa, ikiwa ni kupigwa mawe kutoka mbinguni, ikiwa namna yoyote, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akileta adhabu ile ya daf'atan wahida, akiwafanya istisali watu kama wale. Lakini rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa makafiri ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa adhibu makafiri kama wale wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaadhibu umma kwa sababu mtume yuko na wao. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu hawaadhibu umma maadamu umma waleta istighfar. Kwa hivyo rehma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa makafiri kadhalika ilikuweko. Rehma yenyewe ni makafiri wale wasifanyiwe istisal wakamalizwa kabisa kwa sababu ya ukafiri wao kama walivyofanyiwa waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini rehma ya Mtume haikusimama kwa wanafiki na makafiri peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na rehma mpaka kwa familia yake. Familia tunayoizungumza, Mtume alikuwa na rehma mpaka kwa wakeze, na ndiyo hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, je, Mtume akiwa nyumbani wafanya nini? Mama Aisha akasema, kana yakunu fi mihnati ahlihi, Mtume akiwa nyumbani alikuwa akifanya ile kazi ambayo mkewe yuwaifanya. Ikiwa mkewe wafanya hiki, basi Mtume alikuwa akimsaidia. Bal ndugu yangu Muislamu, utaona kwamba miongoni mwa akhlaqi kubwa alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad ambazo kwamba zaonyesha rahma aliyokuwa nayo ni baadhi ya kazi kuzifanya mwenyewe. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam viatu vyake alikuwa akivisafisha yeye mwenyewe, hamwachii mkewe kwamba lazima amsafishe viatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo yake ikikatika alikuwa akiishona yeye mwenyewe, hamwachii mke wake labda amshonee nguo kama hiyo, na mengineo mengi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akiyafanya. Rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ikiingia kwa watoto. Mtume alayhi salatu wassalam kwa upande wa watoto rehma yake ilikuwa ina kamal. Mtume alayhi salatu wassalam kama alivyopokea alimamu al-Bukhari na alimamu Muslim kumpokea Sayyiduna Anas ibn Malik, Mtume alayhi salatu wassalam asema, inni la adkhulu salata uridu italataha, mimi huingia katika swala na nataka kuirefusha ile swala, nataka ni swali swala ndefu kidogo.
Lakini Mtume alayhi salatu wasalam asema fa asma'u bukaa as-sabiy, lakini wakati nikifunga swala huko nyuma nasikia sauti ya mtoto yuwalia. Mtume asema fa atajawazu salati, ili fa atajawazu fi salati, ile swala yangu huwa naifanya fupi kwa sababu ya kumtunga na kumhurumia na kumsikitikia yule mtoto ambaye yuwalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ukamilifu wa rehema yake kwa watoto alikuwa akiwabusu watoto, alikuwa akiwabeba watoto, na hata watoto wale wakimwagia mathalan haja ndogo mikojo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mulatafa na wao. Mtume ameletewa mtoto akambeba mtoto yule akaanza kumkojolea katika nguo, babake mtoto akaruka ataka kumchukua mtoto, kwa nini amkojolea Mtume Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muache mtoto. Baada ya kumaliza mikojo, Mtume akaitisha maji, ikanyunyiziwa ile nguo pale mahali ambapo mtoto kama yule alikuwa amepakojolea. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja amemshika mjukuu wake Hassan yuambusu. Mbele yake alikuweko Al-Aqra' ibn Habis. Al-Aqra' ibn Habis ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Al-Aqra' ibn Habis akamuuliza Mtume, atuqabbiluna sibyanakum ya Rasulullah, hivi nyinyi watu wazima na ndevu zenu na akili zenu huwa mkosa kazi mkawabusu watoto? Mimi ya Rasulullah, inna li asharatan min alwaladi ma qabbaltu wahidan minhum. Ya Rasulullah, mimi nimepata watoto 10, sijajaaliwepo kumbusu yoyote katika hawa watoto 10. Yani mtoto kuanzia amezaliwa mpaka amekuwa mkubwa, baba hajawahi hata utotoni kumshika mtoto ambusu. Na yeye ayazungumza haya akiona ya kwamba huo ndio ubaba, huo ndio uongozi, na hiyo ndiyo ile ufalme katika nyumba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika riwaya mbalimbali, mojawapo ya riwaya Mtume alimwambia man la yarham la yurham, mtu ambaye kwamba hana sikitiko na watu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsikitikii mtu kama huyo. Kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupa mfano kama huu, vipi mzazi atakikaniwa awe na rahma kwa watoto wake, na yote haya twayaona katika akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bal katika hadithi mbalimbali hata chakula kikiletwa mbele ya Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiletewa chakula na mbele yake kuna watoto, kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya lolote, kile chakula alikuwa akiwakurubishia wale watoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile rehma na ukamilifu wa rehma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa ukamilifu wa rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba alikuwa haoni aibu Mtume kutembea na maskini, haoni aibu kutembea na mtumwa, haoni aibu kutembea na kijakazi. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haoni aibu kuketi na watu kama hawa ambao tumewataja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwatembelea wanyonge, akiwatembelea maskini, akiwafanyia ziara. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni ile rehma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akiwahurumia mpaka mayatima sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiathirika na kile kinachowaathiri masahaba wake katika rehma ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akihuzunika na lile ambalo kwamba lamhuzunisha mmoja katika masahaba wake. Mtume alikuwa akifurahi na jambo ambalo kwamba lamfurahisha mmoja katika masahaba wake. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwona sahaba wake ana huzuni, basi na Mtume na yeye pia huhuzunika. Mtume akimwona sahaba wake ana furaha katika ile kamali ya rahma ya Bwana Mtume Muhammad, hata kama kuna jambo limemtia dhiki, na Mtume na yeye atafurahi kwa sababu ya ile rehma ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alikwenda akamtembelea Saad ibn Ubada wakati ni mgonjwa. Saad ibn Ubada, Mtume siku hiyo akienda alikuwa yuko pamoja na Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Mtume akiingia pale mahali alipo Saad ibn Ubada, akimwangalia na hali aliyonayo na taabu anayopata, anavyosikia vibaya. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam alifanya nini? Mtume alitokwa na machozi. Mtume alilia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu hali aliyoko nayo Saad ibn Ubada ilikuwa yamhuzunisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoletewa habari kuwa Abdullah ibn Uthman ibn Mad'un amefariki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka pale mahali alipolazwa Uthman ibn Mad'un. Mtume alayhi salatu wassalam akainama akambusu katika kipaji chake cha uso, kisha Mtume akawa yuatokwa na machozi. Masahaba wasema Mtume kumbusu Uthman ibn Mad'un akawa yuatokwa na machozi. Alipoinua uso wake, yale machozi ya Bwana Mtume Muhammad yalikuwa yamebakia katika uso wa marehemu ambaye ni Uthman ibn Mad'un. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni ile kamal ya rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini rehma ya Mtume ndugu zangu haikutosheka wala haikusimama kwa hawa tunaowazungumzia peke yake, bali rehma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilivuka mipaka mpaka ikaingia kwa wanyama. Ukiangalia tarikhi ya Mtume kwa wanyama katika rehma yake, utaona ile kamal ya rehma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanyama ilikuwa namna gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika jumla ya rehma yake aliyokuwa nayo kwa wanyama, Mtume aliingia katika bustani la mmoja katika masahaba wake. Kuna ngamia alikuwa amefungwa. Mtume alayhi salatu wassalam ghafla akimwangalia ngamia yule, amuona yule ngamia yumwangalia Mtume na huku yuatokwa na machozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda paka pale mahali pa ngamia, akampapasa huu upande wa masikioni, yule ngamia akaacha kutokwa na machozi. Mtume alayhi salatu wassalam akauliza, aina sahibu hadha aljamal, yuko wapi mwenye huyu ngamia? Akaja bwana mmoja akamwambia Mtume, ana ya Rasulullah, mimi ndiye mwenye huyu ngamia. Mtume akamwambia, afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati, mbona humwogopi Mwenyezi Mungu kwa huyu mnyama? Allati mallakaka Allahu iyaha, mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekumilikisha, mbona huna huruma na huyu mnyama? Kisha Mtume akamwambia huyu sahaba, fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu, huyu mnyama amenishtakia kwamba wewe wamuweka na njaa na wambebesha mizigo ambayo kwamba hawezi. Amenishtakia kwamba wampa kazi nyingi ambazo kwamba haziwezi. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuanzia leo nitajirekebisha. Lakini mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukamilifu wa rehema yake kwa wanyama, yuwamtetea mpaka ngamia. Amwambia yule bwana, mbona humwogopi Mwenyezi Mungu kwa huyu ngamia? Huyu ngamia amenishtakia kwamba wewe umeweka na njaa, wampa kazi ambazo kwamba haziwezi, wamtaabisha. Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuanzia leo sitomtaabisha tena ngamia kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya ukamilifu wa rehema yake ni ile siku ambayo kwamba yuwatembea Mtume akaona watu wawili wamepanda ngamia, wamesimama wazungumza, yaani hawaendi na ngamia. Watu wamepanda ngamia, kisha ngamia amewasimamisha wenyewe wapige story, kila mmoja katika ngamia wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia wale maswahaba wawili, ikiwa bado hamujaamua kwenda, si mushuke mumalize maneno yenu ndio mupande. Yani huwaje wale ngamia mmewafanya ni viti, mumekaa juu ya ngamia wale. Mtume akasema, la tattakhidhuha karasiya, hawa ngamia msiwafanye ni viti vya kukaa mkazungumza. La, ukipanda nenda naye mpaka pale unapokwenda. Ikiwa ni mazungumzo, shuka chini ukae pale mahali utakapokaa uzungumze na mtu mpaka umalize, kisha ndio baadaye uendelee. Mtume alisema, irkabuha salimatan wadauha salimatan wala tattakhidhuha karasiya liahadithikum fi turuqi wal aswaqi. Kisha Mtume akamalizia kusema farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi minhu. Huenda ndugu yangu yule mnyama uliyempanda huenda akawa ni bora zaidi kuliko wewe kwa Mwenyezi Mungu, na huenda mnyama yule uliyempanda akawa yuwamtaja zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata wewe unavyomtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine alipita katika ukamilifu wa rehema yake, akamuona bwana amemfunga mbuzi, amemfunga kabisa mikono na miguu, kisha ameketi pale kando yuwakinoa kisu. Wakati wakinoa kisu yule mbuzi wamwangalia yule bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata yule bwana akamwambia, afala shahattaha qablu, kwa nini hichi kisu ukitia makali kabla? Aturidu antumitaha maitataini, je, huyu mbuzi wataka kumuua mara mbili? Yani mbuzi ajua ashafungwa, mimi mbako chinjwa, kisha akikuangalia wewe shekhe ya kuona ushika kisu wakitia makali, yani yule mbuzi ajua mimi leo kazi yangu hapa imekwisha. Mtume amwambia, aturiduha antumitaha maitataini, wataka kumuua mara mbili? Afala shahathtaha qablu, kwani hichi kisu ukitia makali kabla ya kuja kumlaza huyu mbuzi hapa. Hii yote ndugu zangu watukufu Waislamu ni kuonyesha ile kamal ya rehma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wanyama vipi ilikuweko. Katika jumla ya kamali ya rehma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wanyama ni kule kukataza kuwafanyia tahrish. Ma huwa tahrish? Tahrish ni kuwapiganisha wanyama. Kwa mfano kule maeneo ya bara, na twaona katika matelevision, utaona watu wapiganisha mafahali, ikiwa ni mafahali wa ng'ombe, ikiwa ni mafahali wa kondoo, ikiwa wengine hupiganisha mpaka kuku. Akachukua jogoo upande huu na jogoo upande huu, wakawafanyia tahrish, wakawapandisha mori mpaka wanyama wale wakapigana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya kamali ya rehema yake amekataza jambo kama hili, kwa sababu wanyama wale hawanufaiki zaidi ya kuumizana katika kule kupigana na katika ile hali ambayo wewe ndugu yangu Muislamu umewapelekea wanyama kama wale. Haya yote ndugu zangu Waislamu ni kuonyesha kamali ya rahma aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma ambayo imeenea kila mahali na ilikuwa imemwenea kila kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuiangalie kamal, ukamilifu wa haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kamalu hayaihi sallallahu alayhi wasallam. Vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ana ukamilifu wa haya? Ndugu zangu watukufu Waislamu, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, baada alfasila tutakuja kuona ule ukamilifu wa haya Bwana Mtume Muhammad, uhaya ya Mtume katika maneno, haya ya Mtume katika vitendo, haya ya Mtume mpaka katika kuwaelekea watu kwa mambo ambayo kwamba wamefanya wale ni makosa, lakini Mtume namna alivyokuwa akiwatunga watu kama hawa. Yote haya inshallah tutakuja kuyaona baada alfasila. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama namna tulivyozungumza katika dauri yetu ya kwanza ya kueleza ukamilifu wa tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tutajaribu tuangalie ukamilifu wa haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam haya yake ilikuwa na kamali? Haya nini? Haya kama wanavyoyaarifisha ulamai, wasema ni tabia ambayo Humtuma mwenye nayo tabia hiyo aepuke mambo machafu, na ni sifa ambayo humzuia mwenye nayo tabia hii kufanya taksiri katika mambo haya. Ni tabia ambayo humtuma mtu au humpelekea mtu ayaepuke mambo machafu, na pia haya ni tabia ambayo humzuia mtu kufanya taksir, kufanya upungufu katika yale ambayo yeye yuwataka kuyafanya au kwa mwenye haki. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, istahyu minallahi haqqal hayai, muoneni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Vipi Mwenyezi Mungu tutamuonea haya haki ya kumuonea haya? Haki ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutofanya taksiri katika kuzitekeleza hukuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna lanastahyi min Allahi haqqal hayai, sisi twamuonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Je, hii haya unayozungumzia wewe ni ipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, laisa dhalika, haya ninayozungumzia mimi si hiyo, walakinna alhayaa min Allahi an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a walbatna wama hawa. Kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya ni ukihifadhi kichwa na kilichokusanya kichwa, manake uhifadhi macho, uhifadhi mdomo, uhifadhi pua. Wa an tahfadha albatna wama wa'a, na ulihifadhi tumbo lako na kilichokusanywa na tumbo lako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ndiyo ile haqul hayai, haki ya haya. Sasa ndugu zangu, ukiangalia haya hii ambayo twasema ndiyo haqul hayai, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yake ilikuwa ni haya ambayo ina kamali daraja ya mwisho. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haya yake haina kipimo, na ndivyo ulamai walivyozungumza kumhusu Mtume alayhi salatu wassalam, wakisema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam a'dhama nnasi hayaan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni mkubwa zaidi ya watu wote kwa haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akasema, alhayau la yati illa bikhair, haya haileti illa kheri. Mtu akiwa na haya, basi mtu kama huyu atayafanya mambo ya kheri. Katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri akimzungumza Mtume asema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashadda hayaan min al-adhra'i fi khidriha, Mtume alayhi salam alikuwa ana haya zaidi kuliko mwanamwali katika pazia yake, katika stara yake. Zote hizi ndugu zangu Waislamu, utaona ni baadhi ya riwayat na ahadithi zinazoonyesha ile haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alayhi salam akilichukia jambo, ilikuwa katika uso wake utajua. Masahaba wasema Mtume akilichukia jambo, ukimwangalia katika uso utahisi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam halipendi jambo kama hili. Katika ukamilifu wa haya Bwana Mtume Muhammad ni kuwa Mtume ilikuwa hamkabili mtu kwa jambo ambalo la muudhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi, akaja ameketi na masahaba, akaja bwana mmoja ambaye katika uso wake kuna rangi ya umandano. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, baada ya kuondoka huyu bwana, Mtume alinyamaza akazungumza naye. Baada ya kuondoka, Mtume akawaambia masahaba, lau amartum hadha an yaghsila hadhihi sufra, mwaonaje lao mutamwamrisha huyu mwenzenu aende akaoshe autoe huu umandano.
Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hata akisikia mtu amefanya jambo, wakati Mtume anapotaka kulizungumza mbele za watu jambo kama hili, alikuwa hazungumzi kwa kumtaja jina. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema ma balu aqwamin, ma balu rijalin, wana nini watu, ma balu unasin. Lakini Mtume alikuwa hasemi ma balu fulani, fulani ana nini. Na hii ni katika ule uzuri wa itabi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani Mtume hataki laumu, pia alikuwa akimstahi yule anayemlaumu, hamlaumu akamtaja jina akaonyesha ya kwamba ni mtu ambaye hana maana yoyote. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatunga watu kwa namna kama hii. Na mifano, ndugu zangu watukufu Waislamu, ya hadithi ni nyingi katika masala haya. Miongoni mwa ukamilifu wa haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba kuna mambo ambayo Mtume alikuwa yakimkera, lakini kwa sababu ya kuona haya akawa hawezi kuzungumza mpaka Mwenyezi Mungu akamzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano, Mtume alayhi salam alipomuoa Zainab bintu Jahsh, mtu baada ya kuoa kuna walima. Ummu Sulaim ambaye ni mamake Anas ibn Malik akamuita mtoto wake Anas akamwambia, waonaje tufanye kijikaramu kidogo tumpelekee Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu leo Mtume ni bwana harusi, tumpelekee Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apate takrima kama hii. Anas akamwambia mamake Ummu Sulaimu, fanya. Ummu Sulaimu akatengeza kijikaramu kichache akampa Anas ampelekee Mtume. Mtume alipoipata ile karamu, na ni bwana harusi, alipoipata ile karamu akamwambia Anas, niitie fulani fulani fulani, akamtajia baadhi ya watu. Kisha akamwambia, na kila utakayemuona wakati waenda pia mwambie aje hapa nyumbani. Na zamani, ndugu zangu, nyumba si kama zetu leo. Leo alhamdulillah, tukijenga utajenga kuna bedroom yako wewe na mkeo, kuna bedroom ya watoto wa kiume, kuna bedroom ya watoto wa kike, pengine kama nafasi unayo, kuna bedroom ya wageni wakija, halafu kuna sitting room, halafu kuna kitchen, kuna upande wa jikoni, kuna upande wa kujisaidia, kuna mahali pa kula chakula tu, ile sitting room wacha kwa wenye nafasi zao, na kuna mahali hujengwa ni mahsusi, mahali pale huwekwa meza za vyakula. Sasa utaona kwamba kwa wakati wetu ule ujenzi, mtu akijenga yuangalia mambo mengi. Waweza ukaingia nyumbani kwa mtu na ukaketi mwezi mzima na usikione chumba chake kiko namna gani, ikawa wewe mazungumzo yako yote ni pale pale sitting room, au labda kama kuna chumba cha wageni uingie katika chumba cha wageni ulale. Manake ni ukae mezani ule muna mazungumzo, mkae sitting room mzungumze, au uende chumbani kwako ulale. Lakini unaweza ukaketi hata mwezi kwa mtu na usiione bedroom yake iko namna gani. Lakini kwa wakati ule, ndugu zangu Waislamu, hali zilikuwa zina dhiki. Chumba hicho hicho ndio bedroom, rumu hiyo hiyo ndio kitchen, rumu hiyo hiyo ndiyo sitting room, rumu hiyo hiyo ndiyo mahali pa kuzungumza na wageni. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Anas, niitie fulani fulani fulani, na kila utakayemuona mwambie aje, kuna karamu hapa nyumbani. Lakini nyumba ya Mtume ni rumu moja. Katika rumu hiyo bibi harusi ameketi, lakini amefunikwa nguo vizuri, ameelekea ukutani. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika, Anas yasema, niliporudi ilikuwa kumejaa watu wote wangoja karamu ya Mtume. Asema nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chakula amekiwekea mkono, akaomba dua fulani, akasema sema maneno yake, kisha akanambia ingiza watu kumi kumi. Ikawa asema natia watu 10 wakila, wakimaliza watoka, waingia wengine 10, wala wakitoka. Asema na chakula kiko vile vile kama ambaye hakijaguswa. Hii ni katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Watu 10 wa mwisho walipoingia, kwa kuwa hakuna 10 wengine nje, Walipoingia hawa 10 wa mwisho, walipomaliza kula wakaketi, wakaanza kupiga gumzo, na bibi harusi yuko pale pale, lakini ameelekea upande wa kutani. Kama ukisoma katika tafsiri, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakawatoke wale watu, lakini kuambia tokeni, Mtume aona ni kama itakuwa amewafukuza. Mtume wakereka, ameudhika katika moyo wake, na wale mabwana ndio wazungumza, hakuna mwenye haraka ya kuondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona hawatoki akatoka yeye. Alipotoka wale mabwana wakahisi kwamba Mtume alayhi salam amekereka, na wao wakatoka. Anas akamfuata mbio Mtume akamwambia, ya Rasulullah, washatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani. Wakati waingia nyumbani akawa yuisoma hii aya, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min alhaqqi. Kwa hivyo ni jambo lilikuwa likimuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa sababu ya kamalul hayai aliyokuwa nayo ikawa hawezi kuambia watu tokeni, aona ni kama kuwafukuza, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya ya kuwafahamisha masahaba ya kwamba ukialikwa mahali kula chakula, baada ya chakula ondoka, wape wenyewe nafasi. Na hii ndugu zangu Waislamu ni ilmu twapewa sisi. Kuna baadhi katika sisi ni mathakili, hatuna hii haya. Mtu ukimwalika nyumbani, baada ya kumpa ile takrima, amekula amemaliza, sasa ndio ameweka na gumzo haswa. Mtu mwingine atakwambia na kuna kahawa, kuna kama kuna kahawa lete, je kuna halua halua. Alafu mtu sasa aanze mazungumzo, azungumze mambo ya mipira, azungumze mambo ya siasa, azungumze. Wakati wenye nyumba baada ya kukuandaa chakula wenyewe watakawasafishe nyumba yao, wenyewe wana shughuli nyingine wafanye. Lakini baadhi yetu ni mathakili, hatujui yale ambayo kwamba yalimpata Mtume, na mpaka Mwenyezi Mungu akatwambia ya kuwa baada ya kumaliza kula ukialikwa toka uende zako, labda mwenye nyumba, labda mwenyewe akwambie ngojee tuna mazungumzo, hayo ni mambo mengine. Lakini kama hukuambiwa, basi utukufu wa haya aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu kama huyu aondoke akaangalie habari zake nyingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila upande utaona ile kamal ya haya ya Bwana Mtume ilikuwa namna gani. Bali Mtume alaihi salatu wassalam katika ukamilifu wa haya yake, Mtume alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mtume alioa wake 11. Mtume alaihi salatu wassalam katika uhai wake kwa mkono wake aliwazika wake zake wawili. Mtume alaihi salatu wassalam alipokufa wake waliomketia eda ni wake 9. Lakini ukisoma katika hadithi, wake wote hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaoa, hakuna hata mmoja aliyeona sehemu za siri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama hadithi mbalimbali zinazozungumza masala haya. Hadithi ambayo kwamba al-Imam al-Bazzar ameipokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi ambayo al-Imam Tirmidhi ameipokea katika Ash-Shamail kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Zote hizi riwaya ukiziangalia ni kwamba hakuna hata mke mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ameona sehemu za siri za Bwana Mtume Muhammad. Wakati hawa ni wakeze, lakini angalia ile kamalul hayai aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kamalul jud, vipi Mtume utoaji wake ulikuwa na ukamilifu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni karimu daraja ya mwisho. Na ukarimu, ndugu zangu watukufu Waislamu, Ni miongoni mwa tabia ambazo kwamba zahimidiwa sana katika Uislamu. Ukarimu, ndugu zangu, ni mtu kutoa kwa kuridhika yeye mwenyewe bila ya kulazimishwa wala bila ya kuogopa hatari ya kwamba nikikitoa hiki kitamalizika. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulamai wasema miongoni mwa tabia kubwa ambazo alidhihiri nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni tabia za kutoa. Bali Mtume alaihi salatu wassalam alikuwa akimwombea Mungu mtoaji. Hadithi maarufu tuijua, Mtume akisema Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Mtume alikuwa akiomba dua, ya Rabbi, yule mtoaji mpe badali, na yule ambaye kwamba ni bakhili mkono wake ni wabuli, ya Rabbi mpe kutilifu mali yake. Katika hadithi nyingine Mtume akiwahimiza masahaba akiwaambia, as-sakhiyu qaribun min Allahi qaribun min an-nas qaribun min al-janna walbakhilu ba'idun min Allahi ba'idun min an-nas ba'idun min al-janna qaribun ila an-nar. Mtume alikuwa akiwaambia mtoaji, mtu ambaye ni karimu, yuko karibu na Mwenyezi Mungu, yuko karibu na watu, yuko karibu na pepo. Bakhili yuko karibu, yuko mbali na Mwenyezi Mungu, yuko mbali na watu, yuko mbali na pepo, lakini yuko karibu na moto. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwayazungumza si kwa sababu ya kuhimiza watu, bali Mtume yuwayazungumza ikiwa yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ya kuwa amejipamba na sifa kama hii ya utoaji, sifa ya ukarimu, sifa ambayo ilimfikisha Mtume alayhi salam ikawa utoaji wake ni utoaji ambao ndani yake unayo alkamal, kama wanavyozungumza wanazuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu. Bal kamal ya ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad ulifikia kilele ambacho si rahisi leo kumuona mtu atakuwa anacho. Taban, waweza ukamwona mtu ni mtoaji, waweza ukamwona mtu ni karimu, waweza ukamwona mtu apenda kusaidia watu, lakini mtu kama huyu yuwatoa ikiwa anacho, yuwasaidia asaidia ikiwa anacho, ikiwa hana atakwambia sina. Mtume sallallahu alayhi wasallam ukarimu wake ulikuwa juu ya hivyo. Tukisema juu ya hivyo twamaanisha hata kama hana, Mtume alikuwa akikufanyia ukarimu na ilhali hana. Amekuja yule mmoja katika mabedui kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba kitu, Mtume ikawa hana. Mtume afanye namna gani? Mtume akamwambia, nenda kwa mtu yoyote ukopeshe hicho unachokitaka, kisha mimi nikipata mimi ndiye nitakayelipa. Kamalul judi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni nani leo ndugu yangu Muislamu, hata akawa karimu, hata akawa mtoaji, ni nani ambaye utamwendea hana, umwambie mimi nataka kitu fulani, hana, kisha mtu yule akwambie mimi sina, lakini kakopeshe, mwenye kulipa mimi. Lakini utalikuta kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jambo kama hili amelifanya kuonyesha ile kamalul judi ambayo Mtume alaihi salatu wassalam alikuwa amejipamba nayo. Achilia mbali Mtume kama anacho kutoa. Mtume alaihi salatu wassalam alipoletwa mali ya Bahrain, Mtume alitoa utoaji wa ajabu. Yule Safwani Mtume alimpa mbuzi zaidi ya 200, mbuzi zaidi ya 200 amempa. Mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kondoo karibu 400. Yote haya ni katika jumla ya ile ukarimu aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na yote haya ndugu zangu tunayoyazungumza, tunazungumza ile kamali ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alifika kilele katika mambo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam ukimsoma katika kutekeleza ahadi, utamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika daraja ya mwisho. Vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitekeleza ahadi zamani anapoahidiana na mtu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukisoma katika tarikhi yake Utaona Mtume tumepigia mifano mikubwa sana. Soma tu Sulhul Hudaybiyah, soma tu Sulhul Hudaybiyah, utaona vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ile kamalul wafai bil ahdi. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na ukamilifu wa kutekeleza ahadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, miongoni mwa mambo waliokuwa wamekubaliana na watu wa Makka, katika mambo ambayo waliwekeana sheria shuruti na watu wa Makka, waliwekeana shuruti ya kuwa akija kafiri kutoka Makka kuja Madina ili asilimu kwa Bwana Mtume, basi Makureishi wana haki ya kumregesha, katika jumla ya shuruti walizowekeana. Na Mtume akitoka mtu Madina kwenda Makka kujiunga na makafiri, hakuna ruhusa ya Mtume kwenda kumchukua. Angalia ile sharti namna ilivyo na sura ya unyonge. Akitoka kafiri akija, hakuna ruhusa ya kuchukuliwa, hakuna ruhusa ya akitoka kafiri kuja, wana haki ya kuja kumchukua wamregeshe. Lakini Muislamu akienda Madina kujiunga na makafiri, hakuna haki ya wao hakuna haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumchukua kafiri kama yule. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaikubali sharti hii. Baada ya kupitishwa sharti, likatokea tukio la mmoja katika Waislamu ambaye ametoka Makka amekuja Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni Abu Jandal. Lakini Abu Jandal alikuja kipindi ambacho amechelewa, yani amekuja kipindi ambacho tayari shuruti ishapita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipojiliwa na Abu Jandal, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Abu Jandal, umechelewa. Makureishi wakatuma watu wawili waje wamchukue Abu Jandal wamregeshe Makka, kwa sababu ndiyo karari, ndiyo sulhu ilivyopita. Walipokuja wale watu wawili, Abu Jandal akambembeleza Mtume, Mtume ambakishe. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, mimi siwezi kuvunja ahadi maadamu nishakubaliana makafiri wa Makka ya kwamba mtu akitoka kule akija huku atarudishwa, basi wewe ni ukubali uregee, lakini Mwenyezi Mungu unamuomba akutolee makhraj, akutolee njia ambayo itakutoa katika dhiki ulizonazo. Abu Jandal akaanza kuregea na wale watu wawili. Wale watu wakifika mahali wameweka tende wala. Abu Jandal akaanza kumwambia yule mmoja, mashallah, upanga wako ni mzuri wewe, upanga wako ni kama na makali, wameremeta sana upanga. Yule bwana akaanza kumsifia ule upanga namna ulivyo mzuri. Akamwambia, huu upanga nimepigana nao mahali fulani nimeua watu kadhaa, mahali fulani nimepigana nao nimeua watu kadhaa. Akamsifia ule upanga. Abu Jandal akamwambia, nionyeshe upanga wako. Yule bwana akauchukua upanga kumuonyesha upanga ni huu. Abu Jandal akaupatia nafasi akauchukua, akamuua huyu wa kwanza, huyu ambaye alikuwa akijisifu na upanga wake, akatangulia kumuua yeye. Yule mwingine alipoona mwenzake ameuliwa, akatoka mbio mpaka Madina kwa Bwana Mtume Muhammad, akaingia pumzi ziko juu juu, ya Rasulullah, Abu Jandal amemuua mwenzangu, wa inni la maktulu, mimi pia watafuta aniue. Mtume alayhi salam akamwambia, la, hatakuua. Ghafla onekana Abu Jandal yuwaingia na upanga wake, upanga ule aliomuulia yule bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Jandal amwambia Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu ameiondosha dhima yako, Mwenyezi Mungu ameondosha deni lako, wewe umeniregesha kwao, lakini Mwenyezi Mungu amenitolea makhraj. Kwa hivyo mimi ya Rasulullahi sirudi tena kule. Mtume akamwambia la, na hapa Madina pia usibakie, kwa sababu ahadi yangu mimi na wao ni kuwa mtu akitoka Maka akija hapa, Muislamu wana haki wao kumregesha. Kwa hivyo kama hutaki tena kurudi Maka, Basi na Madina pia usikae, sitaki nivunje ahadi. Angalia Mtume mpaka makafiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kuvunja ahadi na wao. Abu Jandal ukisoma katika tarikhi, akaitoka Madina akaenda sehemu kati ya Maka na Madina, mwenyewe akaketi pale. Kazi yake kubwa ni kuiotea ile misafara ya makafiri ikitoka, misafara kama ile aivamie mwenyewe apate riziki yake. Basi tena wakajiunga na wengineo, ikawa habari zilizofika Maka, kila mtu akisilimu, kwa kuwa yuogopa kwenda Madina atafuatwa, alikuwa akijiunga na Abu Jandal mpaka ikawa ni kipote cha kutosha. Sasa ikawa makafiri wa Maka biashara zao hazifaulu, kwa sababu watu wakitoka Sham katika biashara wakiwa warudi, kuna kipote katikati ya njia kitawavamia, kitapokonya mali zao. Ikabidi watu wa Maka wenyewe wamtumanie Mtume salamu kwamba sisi bana tosha, hichi kikosi chako ambacho kwamba kimeketi kazi yao ni kutuvamia, tuntosheka, kichukue bana ukiweke Madina, sisi hatuji tena kukichukua. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumania salamu kwa kisa maarufu mpaka mwisho. Tunachokikusudia ndugu zangu katika hili ni kitu gani? Twakusudia tuone vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kamalul wafai bil ahdi. Vipi Mtume alaihi salatu wassalam akitoa ahadi, namna anavyoitekeleza ahadi ile, hata kama ahadi ile Mtume Muhammad amechukua na mtu ambaye si Muislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akizichunga uhudi kama zile, na hii ni kuonyesha ile kamalu alwafai bil ahdi. Bali ndugu yangu Muislamu, ukimwangalia Mtume, hii kamalu alwafai bil ahdi, alikuwa akichunga ahadi hata zamani mtu anapokufa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akijiliwa na wale wanawake ambao walikuwa ni marafiki wa Mama Khadija. Mama Khadija alikuwa ni mke wa Mtume. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwakirimu, akiwaonyesha bashasha, akiwafanyia mambo ya mazuri mazuri. Mtume alayhi salatu wasalam akiulizwa, Mtume alikuwa akisema innahunna sadaiqu Khadija, hawa walikuwa ni marafiki za Khadija. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akisema inna husna al-ahdi min al-iman, hakika kuwa na uzuri wa ahadi ni miongoni mwa imani. Yani jambo ukalitunga namna lilivyokuwa na ukaliwekea ahadi jambo kama ile usilibadilishe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hiyo ni miongoni mwa imani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika janibul akhlaq utaona kwamba Mtume Muhammad alikuwa ana tabia ambazo zina kamali, ana tabia ambazo kwamba zimekamilika. Ukiangalia Mtume alivyokuwa akila chakula, utaona katika ulaji wa Mtume wa chakula ndani yake kulikuwa na kamali. Ukiangalia tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alivyokuwa mnyenyekevu, utaiona tawadhu ya Mtume alayhi salam ilikuwa ni tawadhu ambayo ndani yake ina kamali. Ukiangalia uadilifu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, utauona uadilifu wake ulikuwa una kamali. Ukiangalia Mtume namna alivyokuwa akiwasamehe waliomkosea, utaona msamaha wa Mtume Muhammad ndani yake ulikuwa una kamali. Ukimwangalia Mtume alivyokuwa ameipa nyongo dunia, utaiona zuhudi ya Mtume ndani yake ina kamali. Ukiangalia subra aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaiona mpaka subra yake kadhalika ilikuwa ina kamali. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, chochote ambacho kilikuwa na alaka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu kama kile utakikuta ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikitia kamali. Sheria ya Mtume Muhammad alayhi salam aliyokuja nayo ni sheria ambayo ndani yake ina kamali. Muamala wa Mtume wa kibiashara ni muamala ambao ndani yake ulikuwa una kamali.
Siasa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuyapeleka mambo, utaiona ile siasa yake na uongozi wake katika vita zote zilikuwa zina kamali. Ukiangalia manakibi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam, utaiona manakibi yake yote yalikuwa yana kamali. Ukimwangalia Mtume isma yake aliyokuwa nayo, namna alivyohifadhiwa, Mwenyezi Mungu alivyomhifadhi Mtume na madhambi, utaiona mpaka isma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salam ilikuwa ina kamali. Kisha ukija kama tulivyoanza kuzungumza katika maumbile aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia vile vile utakuta maumbile yake yalikuwa yana kamali. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu, ukiyakusanya utayakuta ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam al-insanu al-kamil. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwanadamu aliyekamilika, na sote tuliobakia kila mmoja ana mapungufu yake. Lakini ili na sisi tupate sehemu ya kamalul Muhammadi, tupate sehemu ya ukamilifu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni tuisome sira na tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad. Tutakapoisoma tarikhi yake, na sisi tutapata sehemu katika ile alkamalul Muhammadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza, na sisi Mwenyezi Mungu atupe kamali. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika tabia zetu tuwe ni wakamilifu. Kama hatukuipata ile kamali aliyonayo Mtume Muhammad kwa sababu ni mtume, lakini na sisi tupate kamali ambayo ile watu wema waliipata, kamalul akhlaqi ambayo watu wema waliipata, na sisi tuipate kamali kama hii, ili tuende siku ya Kiyama tukakutane na Mwenyezi Mungu na mtume hali ya kuwa wako radhi na sisi. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu. Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.